Hata kuongea haraka haraka una
Uko chini. Opinions peleka Ruto kama na Pirius peleka huko.
peleka huko.
Kafiri kapeleka huko.
Lami Africa on the beat, baby.
Ni mboko, sahani kwa solo, toyo fala kwa soko, toyo fala kwa soko, toyo fala kwa soko, yo, toyo fala kwa soko, toyo fala kwa soko, toyo fala kwa soko.
Na tufala kwa soko, tufala kwa soko, tufala kwa soko, tufala kwa soko. Twende ile game ya Sun, the heaven in the sun, sun, two, sun, two, sun, two, one, go and never, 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 never has.
Mimi nimechoka. Basi tufanye tuimbe ile wimbo Opinions ile ya
Ni wewe sasa ndio na Tufala kwa soko.
tufanye gani?
Kuna mzee alikuwa na hizo video zenye zilikuwa vizuri sana.
Money can lie, 9 9 9 9 9 9 9
Na leo mumeenjoy bana.
9 9 9 9 9 9 9.
Ah, wewe cheki cheki eh.
Eh?
Mchezo imeisha. Chenye imenileta hapa, eh?
Eh.
Leo mmeenjoy bana. Si mmeenjoy Sunday.
Lakini kitu imetuharibia, hatujaonja harufu ya nyama hapo.
Eh? Ah ah, wewe wacha kusema mjaonja harufu ya nyama. Si mimi juzi hapa niliwafunza kupika. Si niliwafunza kupika?
Eh.
Juzi na jana bado nikawafunza upishi part 1 na upishi part 2 kwa episode 7 na episode 8.
Eh.
Sasa wewe usiseme mambo ya nyama.
Eh.
Alafu tulisema nyama yetu ni green meat, green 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 meat ndio iko healthy.
Meat. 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 Meat.
Wacha nikuambie, hata ukule mboga aje, hakuna ile siku yenye daktari atakwambia tumeshikwa na ugonjwa wa kula mboga. Chenye tu inaweza kuletea ugonjwa ni nyama. Na
Ai.
Na soda.
hiyo ni msemo ya mahasla wenye hawana pesa ya nyama. Hiyo ni nini?
Mapesa za mahasla.
Si mapesa, ni msemo ya mahasla. Ah, sawa. Sasa tufanye hivi. Nimeitwa emergency. Mnajua emergency?
Eh.
Ha?
Ile
Mimi sijui.
Wewe unajua emergency?
kitu haraka haraka ya
Emergency ni kitu ya haraka haraka, kitu ya chap chap, kitu ya nini?
chap chap.
Chap chap. Kwani unaenda kwa kitu ya jua kali?
Kitu ya chap chap. Naenda. Si juzi niliwaambia timu India hapo ametulipa.
Awalibaki
Wahindi wanalipa vibaya. Kwanza mshahara inakuja late. Sasa nataka nikimbie jua kali. Kuna mzee amenitia squad. Acha niende nifanye fanye hiyo squad haraka haraka, alafu na nitarudi. Leo sasa nawacha uhuru. Nawacha uhuru wa nidhamu. Uhuru wa nini?
ile ya kupanda meza.
Wapi?
Na
Ah, si la kupanda meza na kucheza football. Ni uhuru wa nidhamu. Mimi naacha tu uhuru waziri, mimi naenda leo naacha wewe na kamama.
oh. Sasa hatutafanya nyumba ikuwe football pitch.
Tunaelewana? Mimi sijasema ati uhuru wa football pitch, mimi nimesema ni uhuru wa nidhamu. Sawa?
Oh.
Daddy, na hakuna mtu wa kutuangalia, hatuna mtu mkubwa, hakuna polisi, hakuna kamera.
Ah? Ah, hakuna mtu wa kuangalia. Hakuna polisi. Hakuna CCTV. Hakuna mzazi. Ni wewe tu na Wisdom leo mnabaki hapa mkiwa wawili. Sijai waacha hivyo. Leo mimi naacha hapa nyumbani mtawale.
Unatuacha hapa?
Mimi naacha hapa. Si nimwambia hata ni kazi ya dharura haraka haraka.
Sawa.
Emergency. Hata nishachukua kila kitu.
Sawa.
Mimi acha nikimbie.
Eh.
Nakimbia hapa alafu narudi kitu kama after 2 3 hours.
Sawa.
Nitakuwa nimerudi.
Sawa.
Kuja ufungue. Na cheki.
Eh.
Mtu akibisha mlango, hakuna kufungua ovyo ovyo. Kwanza una
Tunachungulia hivi.
Pipin pipin.
ukiona ni mtu haujui.
Eh, sawa.
Tunajificha.
Funga. Msanii gani wanaweka energy vizuri tamu shana.
Dada amesema aje hakuna vyombo za kuimba. Tunataka nyumba ikuwe safi, tufanye kila kitu vile dada amesema.
Wewe tukae hapa tucheze. Dadi hawezi rudi saa hii, anatudanganya.
Mimi nafanya, wewe endelea tu.
Unafanya kazi. Sasa kama wewe unakuanga aje, wewe kuja hapa, kuja tukae hapa tupige story. Kuja tupige story.
Na sasa atajua kidogo do. Sasa ataendelea kunoka tupige makelele na atajua bado sisi tujafanya kazi na huko hapo.
Wewe kuja hapa, kuja hapa. Wewe amekwambia amesema tu tukae. Tunakaa peke yetu.
Amefanya hadi amesema tufanye kazi.
Hadi si sabuni ya kuosha vyombo.
Sinajua hadi kama
Wewe nitakushanga.
wewe endelea.
Ama acha tu nifanye, acha tu nifanye. Ile fagio kubwa iko wapi?
Hadi sijui shida hapa.
Oh. Unasema ujui na ndio hapo. Wewe.
Unanibo.
Usiongee vibaya. Si ati juu unafagia unajiona.
Tufagie. Tunaweza pata tu ni ukweli. Acha tu tufagie. Ni vile nimesikia kakichwa kale kengine. Kale kakiniambia, fanya tu kazi, fanya. Nikaisikiliza. Kazi hiyo singekufanyia kazi. Osha hizo vyombo haraka, kwani unataka mimi ndio nifanye kila kitu? Harakisha ufanye. Harakisha, chap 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 chap.
Sawa.
Chap chap. Umemada?
Angalia kwanza.
Na leo kwani leo jua imewaka. Leo ni Julai na haijawaka.
Eh.
Na venye asubuhi kulikuwa na baridi. Hadi mtu hawezi oga na amani. Akijimwagia huku maji anaenda hivi. Akimwaga hivi anarudi. Hadi hakuna maji unashika. Najua wanaume siku hizi wamechapa makalo. Watu kuoga. Hizo 30 days wataonea mbali. Hawachapangi ngasha.
Kwa nini?
Hiyo achana na hiyo nitainua. Siku hizi watu waogangi, kwanza wanaume kuoga. Ndio namalizia. Wewe karibu kumaliza.
Si ndio?
Ushamaliza vyombo?
Eh.
Tunakuwa tu mchanga. Tunafagia hapa. Umemada. Si hizi nguo zimekauka, si ndio? Sama mko wapi?
Niko hapa.
Unafanya?
Nafagia choo.
Na amekwambia ufagie.
Naosha choo.
Unaona na amekwambia ilikuwa chafu.
Si ilikuwa chafu, nani nikwambia? Sina hiyo fagia ya choo.
Kiere.
Ile yenye inakuanga hii side.
Achana nayo, achana nayo, achana nayo. Achana nayo kabisa.
Nini?
Achana nayo. Kabisa, achana nayo. Ah, hizi zingine hazijakauka.
Nimekauka.
Hai, mimi nimemaliza, acha nipumzike. Mimi nishamada. Unakufanya?
Hakuna.
Hiyo peleka kwa mtoto wa mama mtoto wa jirani.
Sawa.
Si unamjua?
Eh.
2 hours later.
Nani huyo? Nani huyo?
Ah.
Ah, daddy.
Ni daddy. Na umekuja leo?
Mmekaa huko.
Daddy amekuja.
Mmeendeleaje?
Poa.
Tumeendelea fiti.
Mimi pia mambo yangu imeendelea fiti huko. Nimefurahi, nimeenda huko nikapata janta.
Janta.
Tukapeleka hiyo. Si squad ya kwanza tukamaliza.
Kumaliza.
Alafu muhindi akakuja akatupea squad ya pili. Akauliza, mko na nguvu ama mnataka kurudi nyumbani? Nikamwambia mimi sitaki kurudi nyumbani, mnipe pesa. Si unaona nimepata pesa mingi hadi nikawaletea ka kitu.
Eh. Asante.
Asante.
Sasa hata mimi nimewaletea.
Mimi nimeshafungua.
Haina noma, wewe kula tu. Sasa hata unga nimeleta. Mmekula?
Ah ah.
Sasa daddy, tungekula aje ni au ulituachia kitu?
Ah, sawa twendeni, si mlishajua kupika. Mkate pia nimepata ya kesho. Na huku kumeng'ara.
Tulia, huu kama aliosha vyombo, si ndio kama?
Ah.
Mimi niliosha, mimi nikafagia huku nikapanga panga huku. Si ndio kama?
Mm.
Mama akapanga fridge.
Hadi fridge umepanga?
Eh.
Kila kitu iko sawa kwa fridge?
Eh, hadi ukuje uangalie.
Ah, shikilia tano. Wacha niende niangalie. Huku kumeng'ara. Sasa hata mtaenjoy, eh? Mtaenjoy, kila kitu itakuwa sawa, sawa? Ah, twendeni. Twendeni, twendeni.
Yogo yogo.
Yogo yogo, kunywa umalize.
Mtoto wa jirani anakunywa yangu.
Wacha kunywa yako. Umejua wewe umekuwa mkubwa kitambo, kunywa yoga hadi utashana hivi. Wewe kazi yako wacha beba vitu. Ah, twendeni basi, mimi nimefurahi.
Kuja uone fridge vile inakaa.
Sasa, hebu kwanza niangalie.
Eh. Tena uone fridge.
Hadi fridge umepanga?
Eh.
Maridadi sana.
Wewe, hiyo umepanga fiti, hiyo umepanga fiti bana. Hapa mmefanya kazi. Hapa mmefanya janta. Sasa unaona mimi ile time nilikuwa nimetoka.
Ah.
Nilikuwa nimewaambia ati nawapea uhuru wa nidhamu. Hiyo ilikuwa kama mtihani.
Ile niliconfuse.
Eh, wewe uliconfuse unasema sijui kuruka juu ya meza. Sasa mimi nilikuwa na expect Eh, ilikuwa mtihani.
Ati ilikuwa mtihani. Kama mimi imagine ilikuwa mtihani.
Eh, tumepass, tuko A.
Umepass,
Unajua dadi nilikuwa nimeambia kama tusifanye kazi tucheze.
Eh? Eh?
Ndio kitu ikaniambia kwa kichwa yangu, ikaniambia wewe fanya kazi inaweza kuwa kitu mzuri.
Eh, sasa mimi hiyo sababu mimi niliwawekea hiyo kama mtihani. Niwapime nayo. Si nilikuwa nimewaambia ati nitawapeleka out.
Si atatupeleka out.
Huko town, eh? Niliwaambia nitawapeleka out. Sasa mimi nilisema mkipita hiyo mtihani nitawapeleka hiyo out. Na mkifail hiyo mtihani na mimi basi sitawapeleka out.
Kumbe ni wa ukweli.
Hiyo hatutafail, hadi tushapasi hatutafail.
Ah, ni kweli. Ah.
Tunaona tumeshakuwa watoto wazalendo.
Mmekuwa watoto wazalendo, mmepass. Kila kitu imekuwa sawa.
Tungekuwa watoto wajuaji, hiyo najua tungeanguka.
Tungecheza.
Ah, sasa hamjacheza. Tuingieni. Eh. Hapo iko fresh.